Limeniruka pindi nimekuona tu na nimeshituka roho juu juu. Ulivyo ndivyo navyotaka, umeniwasha moyoni, shombo zimenasa paka. Niwe wako mimi nataka, uwe wangu maishani, sema ndio ndio. Oh, oh. Vile umenibeba nami nitakuganda, yani kama gwanda na komando, michezo ya kitanda kama tuko Tanga baby, wewe ndo kipenda roho.
Wow, that's fantastic. That's very nice, right? Na comments nyingi zimekuwa zikitokea kwenye social networks na wengi kusema the queen is back na nini na nini. Na kwa nini watu wengi wanasema hivi? Kama utakuwa unafuatilia mitandao ya kijamii, utaona ni jinsi gani watu wamekuwa wakimpost Ruby kwenye pages zao, especially kwenye Instagram ambapo alikuwa anafanya cover za muziki tofauti tofauti. Mfano kama nyimbo ya Sitobaki Kama Nilivyo, umeona amefanya cover na watu wamekuwa wamepost katika mitandao yao ya kijamii. Hii inaonyesha ni jinsi gani wengi wamefurahia kumuona Ruby kurudi, na hivyo wengi wamekuwa wana comment na nini na nini. Last time Ruby anatoa official audio yake ni April mwaka jana 2017. Kama ulikuwa haulifahamu hilo, ni kujulishe tu kwamba ilikuwa ni mwaka jana. Na audio ya wimbo wake ulikuwa ni wimbo wa Wale Wale. Okay, wengi watakuwa wanajiuliza ni kitu gani ambacho kilimuweka kimya kwa muda wote since April 2017 mpaka leo 2018.
Kwenye maisha kuna kujitathmini kwenye kila kitu unachokifanya. Sisi kazi zetu za sanaa hizi hazina likizo. Wala yani hazina special likizo kama wafanyakazi wengine. Kwa hiyo mtu unaweza ukajipa mwenyewe sometimes nafasi. Simaanishi kwamba na wengine wakae kimya, no, kila mtu anatumia ukimya wake kufanya nini. Kila mtu ana sababu zake. Kwa hiyo mimi ukimya wangu ulikuwa ni kujitathmini, kuangalia nini nataka kufanya kipya kwenye game industry kinitambulishe mimi. Kwa sababu wasanii ni wengi wanaibuka na vipaji ni vingi. Kitu gani cha tofauti nilicho nacho? Muziki wa Tanzania unazunguka sana sana, mara nyingi unazungukaga hapa hapa. So nikataka kufanya kitu kipya.
Ni yapi umejifunza kwenye ukimya wako?
Kwanza kimuziki. Siwezi nikaielezea, lakini naweza labda nikaielezea kupitia nyimbo zangu ambazo nitakuja kuzitoa, ikaonekana hiki ndio kilichomfanya akakaa kimya. Naweza nisipate maneno mazito au yale ya mtu kuelewa haraka haraka, lakini imenisaidia kuishi na watu pia. You know, kuna watu watakupenda, kuna watu watakuchukia, kuna watu watakutafutia sababu za hapa na pale, lakini sometimes it's hard ku take it, lakini I tried my best. Nimeamua kukaa like kuangalia I need peace.
Ukiongelea upande wa Instagram, Babu Tale ni moja kati ya watu waliopost video clip ya Ruby katika page yake ya Instagram, ambapo alikuwa amefanya cover fulani hivi na aliandika maneno ambayo labda huenda Ruby aliyapata au kuyasikia au kuyaona, na aliandika hivi katika ukurasa wake wa Instagram. Babu Tale aliandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram: fundi sana wewe binti, siku ukijua unaumwa nini na ukamua upone, basi ujue heshima ya wote wanaokuchukulia poa itarudi kwako Helena mama. Mimi nakuzimia na mwenyewe unajua. Mimi ni moja ya watetezi wako popote ulipo mama. Alafu akamtag pale at I am Ruby Africa. Baada ya maneno yale ya Babu Tale ambayo aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Je, wewe unahisi ni kwa nini aliandika hivyo na ulijisikiaje baada ya kuona maneno hayo ya Babu Tale?
Nilipokea vizuri sana. I know Babu Tale. Tunapiga story, tunacheka, tunataniana. Kawaida tu. Tangu ile issue iliyotokea ya mimi kuondoka katika management yangu niliyokuwa nayo, Babu Tale design kama alikuwa ananitania fulani hivi, ah, ona mdudu wewe. Ona wadudu wewe. So bure akili zako wewe. Unajua hivyo kutokana na ile situation nilikuwa naelewa, namuelewa, naongea kama kiutani lakini namuelewa kwamba kwa vitu kwa uamuzi niliokuwa nimechukua, it's not that possible for someone to kuona kwamba hakuna kitu nyuma yake. Though hakukuwa na kitu nyuma yake, yes, isipokuwa tu ni vijimaamuzi tu ambavyo vilitokea kutokana na situation ambayo ilikuwa kwa wakati ambao siwezi kuiongelea tena, lakini nilipokea vizuri post ya Babu Tale na nilielewa. Nikikaa na Babu Tale huku namuelewa zaidi kuandika vile, na naweza hata kaandika zaidi ya vile, lakini Watu ambao wanijui ndio wanaweza kachukulia tofauti.
Okay, and that was Ruby ambaye tulipata kupiga naye story moja mbili tatu, na hope wewe ni shabiki wake namba moja na ulikuwa umemmisi, so expect vitu vingi kutoka kwake kwa mwaka huu 2018. This is AyoTV Entertainment and of course my name is Bina Kasembo.